Mwanamke mmoja zama za Mtume alikuwa kanat sawamatun qawama, alikuwa akifunga funga zote za sunna, na alikuwa akiamka swala za usiku, na alikuwa akisoma sana Qurani. Lakini alipofariki masahaba wakamwambia, ya Rasulullah, kanat sawamatun qawamatun lakinaha kanat tudhi jiranaha. Mwanamke huyu aliyofariki alikuwa bingwa kuswali, bingwa kuamka sala za usiku, bingwa kufunga funga zote za sunna, lakini alikuwa na ulimi mrefu sana, alikuwa akiwaudhi majirani zake kwa mdomo. Maji yakichuruzika kidogo cha kufua kwenye jirani, atasema mpaka nyumba ya 10 watasikia anavyopiga makelele. Na dini yake na jalbabu yake na funga yake na kuamka kwake qiyamul layl, lakini alikuwa akiwaudhi majirani zake kwa mdomo wake na ulimi wake. Unajua Mtume sallallahu alaihi wasallam alichokisema? Akasema, hiya finnari, hiya finnar, huyo ni ameshakwenda motoni, huyo ni wa motoni.